Asanteni sana kwa uwasilishaji wa salamu fupi fupi. Sasa tunakwenda kuhitimisha na Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa, mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya mahafali haya. Karibu baba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaendelea. Ndugu mgeni wa heshima, yamesemwa yote, mimi nafunga kwa machache ambayo hayajasemwa kabisa. La kwanza, natamani ubadili mtazamo ulionao sasa, ulio tofauti na matarajio yako wakati unakuja. Kuna matarajio uliyokuja nayo, na matarajio hayo huenda hayajakidhiwa, na una maswali mengi kuliko majibu. Naomba kubadilisha mtazamo wako huo, nikianza kwa wahitimu wote, na faida pia kwa wageni waalikwa. Taasisi ya OCI inaratibu mafunzo ya vyuo vikuu vitatu, vinne mpaka vitano ambavyo vinatambulika kimataifa, ambavyo elimu yake inatambulika. Vyeti mlivyopata ni vyeti vyenye heshima na elimu inayothaminiwa kimataifa. Ili uipate elimu hii, ulitakiwa kwenda kwenye vyuo hivyo mahali vilipo Uingereza na Marekani. Gharama ambazo ungelipa wastani milioni 30 za Kitanzania. Ondoa nauli, ondoa gharama za chakula na malazi. OCI inaratibu mafunzo haya kupitia elimu ya mtandaoni, ambayo kama ingetakiwa kulipia gharama stahiki kwa mwaka ungelipa ada zaidi ya milioni 10. Lakini ada iliyolipwa ya juu kabisa inakaribia milioni 5. Na OCI inaandaa mahafali ya vyuo zaidi ya kimoja kwa wahitimu hao kwenye eneo moja na siku moja kama leo. Sijui kama kuna taasisi nyingine inayofanya hivyo kwa hapa Tanzania. Na mimi nilipewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Gharama tu za maandalizi mpaka tuko hapa, kila mtu angetakiwa agharimie sio chini ya 500,000 humu ndani. Na kwa kusema haya nataka kuwa mkweli, haya hawezi kuyasema. Je, pesa nyingine zinazofikia viwango vya elimu na maandalizi zinatoka wapi? Profesa Emmanuel Shija anajikamua mwenyewe kwa vyanzo vyake, na analazimika kufanya mambo mengine Peke yake, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hakuna fedha ya kutosheleza. Ninaomba wahitimu wote, cheti ulichokipata ni huduma ambayo OCI imegharimia, tofauti na kile ulichochangia. Na kama ni shukurani ziwekwe hapo. Na pili, nitoe tangazo. Kila mshiriki alipoingia hapa, tunapoondoka, tafuta, pendekeza, lete wanafunzi katika taasisi hii wapate elimu bora kwa gharama hizi hizi za kutembea mwendo wa kobe, lakini unapata hiyo elimu ambayo huwezi kuipata mahali pengine kwa kiwango hicho. Na mimi nitumie nafasi hii, mwenyekiti, mgeni wa heshima Profesa Joyce Ndarima pamoja na mkurugenzi mkuu, kwa sababu mimi ni shahidi. Utaona mimi toka maandalizi yameanza sijatoa hata sumni kabisa, kwa sababu si mwenyekiti. Nilitaka nione mambo yataendaje mpaka mwisho. Nimeona mapungufu yaliyopo sio kwenye maandalizi, mapungufu yapo kwenye kuthamini kile kinachotolewa. Na bado wengine unaweza kusema kwamba bwana, mimi nimeshatoa, lakini hicho ulichotoa hakijafikia kiwango ulichotakiwa kutoa. Mahafali ya 9 kama hatujanyakuliwa, maana kuna watu tunarejea kutoweka duniani ghafla hivi wakati wowote, na hiyo ni elimu nyingine kwa siku nyingine. Lakini nazungumzia tukifika 2025 kwenye mahafali ya 9, wanafunzi wote watakao kuwa wamejisajili katika mafunzo ya OCI, mimi nitatafuta namna ya kukompensate kile kinachoshindikana. Nitakupeni mfano, kama ulitakiwa kulipia milioni 10 lakini umelipia milioni 5, kiwango cha juu. Maana yake ni kwamba usitarajie kwamba maandalizi yatakuwa kwa viwango ambavyo unavitaka wewe. Sasa mimi nitaomba tu na nitamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ile deficit tuitafutie namna ya kuicover ili tupate wanafunzi wengi zaidi wasio na uwezo wa kulipa ada kubwa, lakini waipate hii elimu ya thamani ya kimataifa bila kwenda huko, bila kuhangaika. Na mimi nikitamka hivi ujue kwamba naamini kwamba hakuna lisilowezekana, na hata hili si la kushindikana. Kwa hiyo naomba kila mtu aliyeko hapa, ikiwa una mwanafunzi anayestahili kuja kupata elimu kupitia mafunzo ya OCI yanayoratibiwa ya vyuo vikuu vinavyotambulika. Unajua kuna vyuo na kuna vyuo. Si kila chuo ni chuo na si kila cheti ni cheti. Thamani ya cheti ni elimu inayotolewa Katika mitaala inayotambulika na taasisi na mamlaka zilizothibiti viwango vya elimu. Huenda OCI ikaanzisha chuo kikuu hapa Tanzania, ni mzigo mkubwa zaidi, lakini kwa malengo yale yale kiwepo chuo kikuu ambacho ada zake ziko very affordable kwa kila mtu. Umekuja kunifukuza, nataka kuondoka. Mashehe na viongozi wa dini ya Kiislamu mlioko hapa, kwa kuja kwenu mmetuonyesha moyo wa wema. Mimi najua ninyi ni watu wa swala kabisa. Toka mmeingia hapa, kuna mahali mlijizuia kidogo mkaiwai ile swala kwa namna fulani, lakini naelewa ni kwa sababu ya moyo wa upendo ndio maana mpo, mmekuja, mpo mpaka sasa. Sheikh Mkuu Mufti ni rafiki yangu binafsi. Sasa nitampelekea taarifa zenu kwamba kuna mashehe Dodoma walikuja kwenye tukio linalonihusu mimi. Nasema Mwenyezi Mungu awajalie huo moyo uendelee. Basi baada ya kusema hayo, nawapongeza wanafunzi. Naomba neno la mwisho kwa wanakamati, ile kamati kuu ya maandalizi na kuwa vitengo. Maandalizi yalikuwa magumu kwa sababu shughuli yenyewe ni nzito. Mahafali ya vyuo zaidi ya vitatu yafanyike kwenye eneo moja, ratiba moja. It's not a joke. Unajua, katika jambo ambalo wewe hujawa bingwa, usiwe mshauri. Yaani jambo ambalo hujalifanya ukapata uzoefu hilo jambo, usiwe mshauri. Uliza, toa maoni, lakini usiwe mshauri anayekosoa kwa sababu huna uzoefu. Kamati hii imefanya kazi kubwa sana. Maprofesa wa meza kuu wamefanya kazi kubwa sana. Iya kuto kusoma majina fulani kwa utaratibu, umeelewa, ni kitu kidogo sana, lakini Ibilisi anaweza kukibandika hicho ukaondoka na hicho tu, ukaondoka na hicho. Hapa tulikuwa tunaulizana kwa sababu kila chuo kina polisi yake ya kuhitimisha wanafunzi wake, na mkuu wa OCI lazima apeleke ripoti kwa kila chuo. Sasa kuwa na ratiba moja ifanane kwa vyuo vyote tofauti inahitaji uzoefu. Tumpigie makofi mkurugenzi Profesa Shija. Mungu akubariki. Mimi naona moyo wako ni wa